Bwana, kuna haya maneno ambayo Mange ameyaandika huko mitandaoni, kiukweli yamewakera Watanzania wengi sana kuona kwamba jambo la heri kama hili Wema kujifungua, malaika huyu ni mtoto. Umeona bwana, ni jambo la heri, mtu akijifungua ni jambo ambalo ni very positive, lakini kitendo cha Mange Kimambi kutaka kubadilisha hii positivity kuwa negative ni kitu ambacho kimewakera Watanzania wengi sana. Sasa mmoja kati ya Watanzania ambao wamekerwa na tabia hiyo ni huyu hapa Mr. Mifumo, amerekodi video akiwa anaelezea swala hilo. Wadau wanakuambia tayari huko Mange ameisha yazua mambo kuhusiana na swala zima la WEMA SEPETU kujifungua. So hapa nataka umsikilize Mifumo alichokizungumza kuhusiana na hiyo taarifa.
Guys, kuna hili jambo ambalo nimeliona linaendelea social media. Tunajua kwamba Sweet Tanzania amejifungua mtoto wake na mtoto wake ni wa kiume. Sasa kuna mafirauni, mijitu mipenengu penengu, kuna wakina gorila jamani, sijui unaelewa, waliomtesa Samsoni. Ndugu yangu we, wameanza mara ile mimba sio mimba ya halisi, mara sijui amepandikiza, mnamsifia bule huyo nani huyo sijui Whozu. Mimba wahusu nini nyie? Nyie inawahusu nini? Acheni kuchocheza, yani acheni kuanzisha anzisha mambo ambayo yani nyie wenyewe hamuyaelewi. Acheni kuanzisha mambo ambayo nyie wenyewe hamuyaelewi. Hivi kwa nini mumuache binti wa watu, mumuache Wema? Hey, jamani, wangapi wamepandikiza mimba? Kwa hiyo yeye ndo aya amepandikiza, tufanye sasa. Nyie mnaamua nini? Nyie mnaamua nini? Oh, mara sijui aliyovaa tumbo sio lenyewe, inawahusu nini? Kuleta tu fionza fionza. We watu wameenda huko wameona hiyo mimba, ingekuwa sio yenyewe, tumbo sio lenyewe, watu walivyokuwa wambea au mabesti besti au wasingeongea. Mbona mnakuwa mna maneno? Mbona mnakuwa mnaanzisha tu fyoko fyoko penengu penengu nyie? Mi sipendi, yani sipendi, ndio maana nikaamua nije niwafumue. Acheni maneno ya ovyo. Oh, mara sijui nini, mtoto sijui nini, nini na nini. Haiwahusu tena. Mfano kama huyo sijui ndo nani, sijui dada yenu wa taifa ndo, yani ananikera mimi. Yani jamani, yani amuache Wema, amuache. Hey, mwe.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana kuhusiana na sakata zima la Wema kujifungua na wakina Mange kuja kuibua ya kuyaibua. Wadau wamekuja wamereact, wadau hawajapenda. Kuna watu wengi sana hawajapenda kwa sababu ukizingatia kwamba Wema bwana ni mwanadada ambaye Watanzania wengi sana wanamkubali, Watanzania wengi sana wanampenda kwa takriban miaka 20 sasa hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaendaga negative kumhusu yeye, wabongo waga hawatakagi kabisa kusikia, na wamekuja juu kweli kweli, wamemjia juu Mange Kimambi kwa hayo ambayo ameyazungumza. So it is what it is. Kama unavyoelewa kwamba Wema amestruggle muda mrefu sana kupata ujauzito na hatimaye Mwenyezi Mungu bwana ameamua kufanya muujiza kwa kumbariki Wema kwa kupata mtoto wa kiume hivi karibuni. Naam mtazamaji, nadhani habari ya WEMA SEPETU bwana bila shaka itakuwa imekugusa, imekufikia na unaelewa kabisa nini ambacho kinaendelea kwa sasa kumhusu mwanadada WEMA SEPETU. Tunaweza kusema kwamba Wema bwana amewaliza, amegusa mioyo ya watu wengi, kwani watu wengi sana walikuwa wanamfuatilia kutokana na kwamba mwanadada huyu bwana amekuwa akifanya vitu kwa miaka mingi hususan katika industry ya Bongo Movie. Na of course moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinagusa hisia za mashabiki zake ni issue ya yeye kuto kupata mtoto kwa miaka mingi. Sasa hivi kama unavyoona taarifa zinazidi kusambaa kuhusiana na Wema kujifungua, na wengi wamesema kwamba mnamo tarehe 12 mwezi Juni itakuwa kama vile ni sherehe ya taifa, siku ya kuadhimisha siku ambayo itakuwa inakumbukwa kwamba ndo siku ambayo Wema alipata mtoto wa kwanza. Lakini kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Wema bwana huyu sio mtoto wake, hii sio mimba ya kwanza kupata. Alishawahi kupata mimba hapo zamani au hapo awali, lakini kwa bahati mbaya mimba hiyo ikaharibika. Lakini this time around bwana ndo hivyo tena, Mungu si Asumani, amembless Wema na sasa hivi tunaona tayari yuko na mtoto na amejifungua. Yani ujauzito wa sasa hivi bwana haujaharibika, amefanikiwa kujifungua. So ni kitu kiukweli ambacho Kimewafurahisha watu wengi, watu wengi sana wametoa pongezi. Tumeona video nyingi mno, yani katika habari ambazo zina trend sasa hivi huko Instagram na mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, ni habari ya WEMA SEPETU kujifungua. So ni moja kati ya habari njema. Lakini pia vile vile imekuja kutuonyesha jinsi gani ambavyo Watanzania wameshikamana kumsapoti WEMA SEPETU. Lakini pia vile vile ni kwamba issue ya WEMA SEPETU kujifungua imekuja kuonyesha jinsi gani ambavyo, yani imekuja kuleta tena imani kwa Mwenyezi Mungu. Yani wadada wengi sana ambao hawajapata ujauzito wamepata imani tena kwa mara nyingine kwamba kama iwapo WEMA amejifungua basi ni jambo ambalo linawezekana hata na wao pia, japokuwa wameteseka kwa muda mrefu kuto kupata ujauzito, wanaweza wakapata. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuinua brand au status ya Whozu. Maana Whozu sasa hivi bwana amepewa taski na Watanzania kwamba bwana inatakiwa baada ya kumpa ujauzito WEMA, kuna wadada wengine pia hapa mjini na wenyewe pia hawajapata ujauzito kwa miaka mingi kama vile Lady JD pamoja na Diva. Kwa hiyo kuna utani wa hapa na pale, watu wanasema kwamba Whozu bwana apite pia hapo awasaidie hawa wadada nao pia wapate ujauzito. Yeah, so basically bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hili jambo bwana limeenda mpaka serikali. Tumeona mpaka viongozi wa serikali na wenyewe pia wameingilia kati, wamekuja wamempongeza Whozu pamoja na WEMA kupata mtoto. Namzungumzia hapa waziri wa makundi maalum, maendeleo ya jamii, watoto na wazee. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Dorothy Gwajima, na yeye pia ametoa ujumbe kwenda kwa WEMA pamoja na Whozu kutokana na hii issue ya wao kupata mtoto. Kwa hiyo amewapongeza. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha kwamba hata mheshimiwa naye pia ameona na ameamua kutoa pongezi. Lakini pia vile vile Mama Dangote na Diamond, yani mtu na mwanae, wote pia wamejitokeza kumpongeza WEMA SEPETU. Kwa hiyo so WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume na ni jambo la heri kweli kweli. WEMA bwana amejifungua mtoto wa kiume mwenye afya, hana tatizo lolote, na ni kitu ambacho kiukweli kime make headline huko mitandaoni. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo tumeliona kuhusiana na sakata zima la WEMA na Whozu kujifungua, tumeona page ya mtoto tayari imeshaandaliwa na inakimbia followers sio kawaida tokea jana mpaka leo hii ina takriban followers 60,000. Na mtoto wa WEMA tumemfahamu anaitwa Oli Oscar. Bwana, hilo ndo jina la mtoto wa WEMA, anaitwa Oli Oscar. Bwana, huyo ndo mtoto wa kiume wa WEMA SEPETU na Whozu. Kwa hiyo bwana, wadau wameanza kuifollow hiyo account kwa spidi, lakini pia vile vile kuna mavideo mengine mengi sana yameanza kusambaa tokea kipindi WEMA ameanza kununua nguo kwa ajili ya mtoto, anafanya shopping ya mtoto kabla hajazaliwa. Kuna video zikiwa zinamuonyesha WEMA akiwa anafanya mazoezi hospitalini siku ambayo anakaribia kwenda leba. Pia vile vile kuna video ambazo zinamuonyesha WEMA akiwa yuko na ujauzito wake anafanya photo shooting. Umeona bwana, kwa hiyo kuna vitu vingine vingi sana sasa hivi ndio vimeanza kutolewa, na hii imeonyesha jinsi gani ambavyo marafiki na watu wa karibu wa WEMA wanajua kutunza siri. Hizi content zote walikuwa nazo, lakini walikuwa hawajaamua kuziweka online, lakini baada ya WEMA kujifungua ndo akaamua kuzipost. Nadhani walikuwa wamekubaliana hivyo na wakakeep promise yao kwake kwa miezi 8 au 9. Ni kwamba hawa watu wa karibu wa WEMA SEPETU walitunza hizi video, zimekuja kutolewa kipindi ambapo WEMA mwenyewe ameruhusu zitoke. So ni kitu cha kujifunza hicho. Ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo tumewahi kuviona hivi karibuni katika mitandao ya kijamii, hususan kwa mwanadada WEMA SEPETU. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile endelea kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.